Bila shaka wakati mwingine katika maisha huenda tukapoteza tumaini au tukakosa kuwafikia malengo na maazimio ya yale ambaye tumetamani kuweza kuwafikia kwa wakati. Ila tu ni jambo moja ambalo ningeweza kukuhimiza mtazamaji, kwamba jinsi tu Jalali Jalia anavyosema kwamba mwekeni tumaini lenu kwangu na mkaweze kuweka juhudi katika kila jambo mfanyalo, kwa maana bila tumaini hauwezi ukafanya chochote, na tumaini bila imani siku zote huwa ni kifo, huwa ni mauko.
Thank you, Jesus. Hallelujah. You are who you are yesterday, today, and forevermore.
Ndio maana yake tunasema kwamba wakati mwingine maisha ni kangaja na huenda yakaja, na yakija bila shaka utakula nyama za mafupa. Na ili tuweze kula nyama za mafupa, mpenzi mtazamaji, ni sharti tuweze kumtazamia yule ambaye alikusudia na akawa na maono na mpango madhubuti kwa ajili ya maisha yako.
What you say is what you do. You never fail, you never change. You are faithful till the end.
Wanadamu wakati mwingine wanaweza kukuandika kwamba hutafaulu, ukitembea huko na huku wakakushusha moyo, wakakukatiza matumaini kwa kuweza kukuongelea, lakini jua kwamba una hatima kubwa.
Faithful God.
Yule ambaye alikuumba anasema kwamba ninacho kile cha muhimu zaidi kwa ajili ya kiumbe changu. Na wewe ambao unanitazama siku ya leo, huenda ukawa umepoteza tumaini, ama ukawaza nilifaa nisaidie jamii yangu, nilifaa niwasaidie wale wavyele wangu na wazazi, ama dada zangu, ndugu zangu, ama hata wale wadogo wangu zaidi ambao wanaitwa wanuna.
Thank you, Jesus. Hallelujah. You are who you are yesterday, today, and forevermore.
Lakini anasema kwamba hatimaye siku hiyo itaweza kufika ambapo utaweza kutafuna nyama za mapaja pamoja na hiyo jamii na ujumla kwa jumuiya nzima mtaweza kufurahia.
What you say is what you do.
Cha muhimu tu ambacho utaweza kufanya katika maisha haya ni kumtumainia yule ambaye ni Rabii anayejua kila hatima ya mmoja ambaye anamtumainia.
You never fail, you never change. You are faithful till the end. Faithful God.